Muda umewadia wa Mshikemshike Viwanjani ili kuweza kukuhabarisha wewe kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo yaliyotokea hapa nyumbani Afrika Mashariki pamoja na maeneo mengine ya ulimwengu, huku kubwa likiwa ni uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa ufundi mpya wa TFF. Lakini pia unaweza kupata kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata vema. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, na kwa taarifa zaidi utaweza kutupata hapo. Kama vile ukiwa unatembea utatugurisha pamoja. Lakini sasa tuanze na stori ya kwanza. Kamati ya utendaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF iliyokutana Jumamosi Oktoba 20 mwaka huu katika makao makuu ya shirikisho hilo Ilala jijini Dar es Salaam imepitia maamuzi mbalimbali ikiwamo swala la kumthibitisha Ammy Ninje katika nafasi ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema baada ya uteuzi huo Ninje anaanza kazi mara moja.
Na kamati hiyo ya utendaji imemthibitisha rasmi Ammy Ninje kuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF, na nafasi hiyo awali ilikuwa ikikaimiwa na Oscar Mirambo ambaye sasa yeye ataendelea kubakia katika nafasi yake ile ya ofisa maendeleo wa vijana. Na kikubwa wameangalia vitu vingi, na kama ambavyo inafahamika uwezo wa Ammy Ninje, lakini hizi ni CV zake ambazo kwa namna moja ama nyingine Watanzania wengi hakika wanamfahamu vizuri Ninje.
Katika hatua nyingine, Ndimbo amesema kikao hicho kimeidhinisha mahala na tarehe ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa shirikisho hilo.
Lakini jambo jingine kwenye kikao hicho cha kamati ya utendaji ya TFF ni kuipitisha tarehe ya mkutano mkuu wa TFF, mkutano wa mwaka, ambako sasa mkutano huo utafanyika jijini Arusha na utafanyika Desemba 29. Na mkutano huo unafanyika kwa mujibu wa katiba ya TFF na umepata zile siku 60 ambazo zinatakiwa kuelekea katika mkutano huo mkuu. Lakini pia vile vile kikao hicho cha kamati ya utendaji kimepitisha mabadiliko madogo kwenye kamati ndogo ndogo za TFF, ambako mabadiliko hayo yametokana na baadhi ya wajumbe wengine kuwa na majukumu mengi zaidi, lakini pia kuna sehemu ambayo mtu amejiuzuru, kwa hiyo imelazimika kuweza kufanya mabadiliko hayo madogo kwenye kamati hizo ndogo ndogo.
Naam, taarifa ya Ndimbo hiyo. Na sasa tuende ligi kuu. Klabu ya soka ya African Lyon ya jijini Dar es Salaam inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara imesema itautumia mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison utakaochezwa Jumatano hii ugenini jijini Mbeya kama wa kuanzia ligi baada ya kuwa na matokeo mabovu katika michezo kadhaa iliyopita. Mwenzetu Crispin Malango Auli ametembelea mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru ikiwa ni muda mfupi kabla hawajaanza safari ya kwenda Mbeya.
Ni katika mfululizo wa michezo ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara TPL inayoendelea hivi sasa, na katikati ya juma hili kutachezwa michezo pia mingine kadhaa, ambapo African Lyon ambao wanajifua katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wao wanataraji kusafiri hii leo kuelekea jijini Mbeya ambako watakutana na maafande Masarange wa magereza Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine. Na hapa tunazungumza na captain atuambie wamejipanga vipi.
Morali ya timu iko vizuri, tunajiandaa kama zilivyo mechi nyingine tunavyojiandaa. Kikubwa ni tumepoteza mechi 5 mfululizo, kitu ambacho sio kizuri katika timu. Kwa hiyo kama mimi mchezaji mzoefu katika timu pamoja na mwenzangu Haruna Moshi Boban, tumwambia vijana, kwa sababu kitu ambacho timu inacheza vizuri, lakini matokeo ndo yanakuwa sio rafiki kwetu. Kikubwa kila siku mwalimu anajitahidi yale makosa ambayo tunayafanya mwalimu anakuwa anarekebisha, japo anakuwa kila siku anatokea yale yale, lakini na imani kila mechi inavyoenda matatizo yanazidi kupungua.
Katika mechi zetu zote tunazocheza sisi tulikuwa tuna mechi ngumu zote, na mechi yetu ngumu ya mwisho kabisa ilikuwa hii ni Azam. Nashukuru Mungu tumemaliza hii mechi, sasa tunakwenda kupambana na Prison. Tunaondoka leo hii, tuko nao Prison Jumatano. Tayari kiufundi ni timu imekamilika. Kusema kweli timu imekamilika, vijana wana morali, uwezekano upo wa kufanya lolote kule Mbeya.
Naam, huyo ni mwalimu Adam Kipatacho akizungumza yake. Yeye ni meneja wa timu hii ya African Lyon, lakini kwa sasa ndio kocha Anayekaimu kocha mkuu wa timu hii mara baada ya wale makocha wenyewe kuingia mitini, tunaweza kusema hivyo, ama kutoweka. Langu jina ni Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Shukran Crispian. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wametamba kubaki kileleni mwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kuifunga JKT Tanzania katika mchezo wao wa Jumatano wiki hii. Afisa habari wa Azam FC Jaffer Idd Maganga amesema baada ya ushindi dhidi ya African Lyon nyumbani, sasa wanataka nguvu yao ielekee Mbweni kuweza kuwavaa mafande hao wa JKT Tanzania.
Mchezo huu tunatarajia tutaucheza siku ya Jumatano katika uwanja wao. Kwa hiyo Azam itatoka nyumbani na kwenda away katika mchezo huo. Lakini kikubwa ni kwamba tumeanza mazoezi jana na tumeingia kambini rasmi ni jana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo baada ya mchezo wetu wa mwisho ambao tulicheza nyumbani na kufanikiwa kushinda kwa jumla ya mabao 2-1. Niseme tu kwamba ligi ni ngumu, kwa hiyo kila mmoja anapambana kadri ya uwezo wake na kila mmoja anapoingia uwanjani lengo lake ni kupata point 3.
Naam, Jaffer Idd Maganga akizungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ligi kuu ya soka Rwanda imeanza rasmi weekend iliyopita baada ya bingwa mtetezi APR FC kukabidhiwa kombe walilotoa msimu wa 2017-2018 ikiwa ni taji la 17 katika historia ya soka Rwanda. Gakuba Abdul Jabbar ana taarifa zaidi kutoka Rwanda.
Ligi Kuu ya Rwanda ilianza rasmi Ijumaa baada ya APR FC kukabidhiwa kombe walilotwaa msimu 2017-2018, kombe la 17 katika historia ya soka nchini. Katika mechi ya kwanza, timu ya jeshi la taifa APR FC iliibuka mshindi kwa kuifunga Amagaju FC mabao 2-0. Muhadjiri Hakizimana ndiye alifunga bao la kwanza la msimu huu. Issa Bigirimana alitoa pasi ambayo Savio Nshuti aliitumia vema kucheka na nyavu na kuandika bao la pili. Mlinzi wa APR FC Rugwiro Herve ndiye mchezaji wa kwanza alipata kadi ya njano msimu huu. Bimenyimana Caleb Bonfils aliwanyanyua mashabiki wa Rayon Sports kwa kuifunga Etincelle FC bao 1-0 kwenye uwanja wa Muganda Stadium. Kwenye uwanja wa Kigali Stadium, AS Kigali walishindwa kuwika dhidi ya Musanze FC ambayo ilitangulia kufunga kipindi cha kwanza, ambapo Imurora Jafet alidumbukiza kimiani bao la kuongoza. Kipindi cha pili, AS Kigali walicheza na kasi kubwa na kusawazisha. Mshambuliaji bora wa msimu 2017-2018 ambaye alifunga magoli 15 Ndarusanze Jean-Claude ndiye alifungia AS Kigali. Katika raundi ya kwanza, Muhanga FC iliwafunga Police FC mabao 2-1. Mukura Victory Sport imeibuka mshindi dhidi ya Sunrise bao 1-0. Gicumbi na Espoir walitoka sare ya 0-0. Kiyovu Sports Club ilipata alama 3 kwa kuifunga Kirehe FC mabao 2-0. Marine FC iligawa pointi na Bugesera bao 1-1. Azam Rwanda Premier League itaendelea Ijumaa tarehe 26 Oktoba. Gakuba Abdul Jabal, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Naam, ni Azam Premier League Rwanda hiyo na story kutoka kwake Gakuba. Wakufunzi wanne wa michezo ya mpira wa kikapu na ngumi kutoka jeshi la Ujerumani wametua nchini na kuanza kuendesha kozi ya wiki mbili kwa ajili ya makocha 42 wa michezo hiyo kutoka jeshi la wananchi Tanzania. Crispin Malangwauli anarudi tena akiwa shuhuda wa taarifa hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa JKT Mgulani.
Ni takribani makocha 42 wa michezo ya mpira wa kikapu na ngumi ambao wanaanza kozi maalum ya mafunzo ya ualimu wa michezo hiyo itakayoongozwa na wakufunzi wanne kutoka Ujerumani, na baadhi yao watazungumza nasi kuhusiana na kozi hii wameipokeaje.
Na lengo kubwa la shirikisho ni kukutanisha wanajeshi katika upande wa michezo, na lengo kubwa likiwa ni kujenga mahusiano kati ya majeshi duniani. Katika majukumu yake pia ni kusaidia kuinua vipaji vya michezo. Na katika kufanya hilo ndio tumepata makocha Wanne kutoka Ujerumani ambao wamekuja kufundisha makocha wetu wa michezo hiyo miwili kama nilivyohitaji.
Tukisema neno CISM, huu ni muunganiko wa majeshi kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo nia kubwa ya wao ni kuja kutupa uwezo zaidi kwa ajili ya kufundisha timu zetu hasa hizi za nchi za Afrika.
Ni kweli ni muda mrefu tumekuwa tukifundisha mchezo wa ngumi, lakini wengi wetu tulikuwa tunafundisha kwa kutumia experience au kozi ambazo tulikuwa tumekwenda muda mrefu. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana ya mchezo wa ngumi duniani. Mchezo wa ngumi umebadilika na unaendeshwa kisayansi sana, na viongozi wetu, nikimaanisha maafande wakuu wanaohusika na michezo, wameona kuna haja ya kuleta hii kozi na wameleta wataalamu kutoka Ujerumani ambao wanatambulika na chama cha ngumi cha dunia. Na hakika sisi kama wanafunzi ambao tunategemea kuipata hii kozi ambayo tutakuwepo kwa kipindi cha wiki mbili, tutayapokea hayo wanayotufundisha, na kupitia sisi nadhani tutakuwa ni chachu ya kuendeleza Tanzania nzima.
Naam, kama ulivyosikia na kujionea kile ambacho kimeendelea katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo haya ya walimu wa michezo ya mpira wa kikapu na ngumi. Na hii ni kozi itakayochukua takriban wiki mbili kutoka hapa katika maeneo ya Jeshi Mgulani. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mashindano ya kimataifa ya mpira wa kikapu kwa vijana wadogo chini ya umri wa miaka 17 Junior NBA Tanzania yanataraji kuendelea katikati ya juma hili kwa michezo ya mtoano, hatua ya robo fainali na nusu fainali. Mratibu wa michuano hiyo inayosimamiwa kwa ukaribu na NBA Afrika na Marekani, Bahati Mgunda, anazungumzia zaidi juu ya michuano hiyo iliyoanza na timu 60 kutoka shule mbalimbali za jiji la Dar es Salaam.
Kwanza tumefikia hatua ya playoffs. Playoffs ni hatua ya mtoano ambapo tumeanza na hizo robo finali. Kwa hiyo baadhi ya michezo ya robo finali itachezwa siku ya Jumatano ambapo High View watacheza na Hopak wasichana, wavulana High View watacheza na ST. Na baada ya hapo tutakuwa na michezo mingine sasa ya nusu finali ambayo itafanyika Jumamosi, ambapo kwa utaratibu wetu ni kwamba kwa upande wa wasichana tutampata bingwa wa East na upande wa wavulana tutampata bingwa wa West. Vile vile kwa watoto wale wa umri chini ya miaka 14 tutapata mabingwa wa East na West, ambapo wao sasa watasubiria fainali, ambao fainali yetu itafanyika siku ya tarehe 3 mwezi ujao, ikitanguliwa na mchezo wa All Star ambao utafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 2.
Na Bahati Mgunda akitupeleka katikati ya kipindi cha Mshike Mshike. Bado kuna mengi zaidi katika Mshikemshike Viwanjani. Usiende popote, baki hapo hapo. Naam, tumerejea na taarifa ya sasa ni kule Mbeya. Mwili wa aliyekuwa mwanzilishi wa klabu ya Tukuyu Stars Ramnik Patel maarufu kwa jina la Kaka unatarajiwa kuzikwa kwa kuchomwa moto Jumatano wiki hii kwenye makaburi ya Sabasaba yaliyopo jijini Mbeya. Kwa sasa mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mbeya ukisubiria kuwasili kwa watoto wake wawili walioko nchini Uingereza. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anakuja na taarifa zaidi.
Kulingana na taarifa za familia, watoto wake Sangita na Tanoja watawasili nchini muda wowote na kushiriki mazishi ya baba yao. Ana Karadia ni shemeji wa marehemu Patel, ameeleza kuwa kinachosubiriwa kwa sasa ni watoto wake kuwasili ili washiriki kikamilifu katika kumhifadhi baba yao.
Watoto wake ambao ni wakubwa walioko Uingereza, baada ya baba kufariki, walipewa taarifa kwamba baba amefariki. Kwa hiyo na wenyewe wakaamua kujiandaa na kuja kumwaga baba kwa mara ya mwisho, wakiwa watoto wake wawili wa kike, wa kwanza anaitwa Sangita na wa pili anaitwa Tanuja.
Hina Beni ni mtoto wa mwisho wa marehemu Patel kati ya watoto wake watatu. Anaeleza kuwa familia yao imepata pigo kubwa baada ya kuondokewa na nguzo ya familia. Hata hivyo, hakusita kumwelezea marehemu baba yake kwa jinsi alivyomfahamu.
Baba alikuwa ni aina ya baba ambaye mtoto wa kike asingeweza kuja kujutia. Ni yule baba ambaye ulikuwa ukiomba kitu atajitahidi atakavyoweza, hata kama hana atakupa. Ni baba ambaye alikuwa ni mshauri wangu, ni msiri wangu, kila kitu nilikuwa namwambia baba.
Ratiba kamili ya kuuaga mwili wa Kaka ni pamoja na kuuzungusha kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, ikiwa ni kuenzi kauli aliyoitoa enzi za uhai wake. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba unaweza kutupata kupitia Azam TV app, lakini pia unaweza kuingia katika kurasa zetu za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Kwa sasa sina la ziada ila kuwashukuru wote waliokuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alamsiki.